Asante mashujaa wetu, asante kwa kutoa jasho, asante kwa kupambana, asante kwa kuipigania Simba, asante kwa kuifanya Simba irejee kwenye heshima yake. Lakini kwa pekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini bado wako nyuma ya timu yao, na hiyo ndio spirit ya timu kubwa. Tuendelee kupambana, vita bado inaendelea.
Wewe ni sehemu ya uongozi, na kabla ya mchezo huu, yapi pengine kama viongozi mlijipanga katika kuambia wachezaji kwenye kurejesha furaha kwa wanasimba?
Kikubwa ni kuwajenga tu kisaikolojia kwamba yaliyopita tuachane nayo. Tusianze kukaa tumefungwa, tumefungwa, tumetoka sare, tuachane na hayo. Sisi kama uongozi hatuwalaumu kwa yaliyotokea kwa sababu tunafahamu ndio maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo na nyinyi wachezaji mnapaswa kuyasahau hayo, mnapaswa kuachana nayo hayo. Sasa mjikite kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Wakatuelewa wachezaji, yaliyobaki mengine ya kiufundi tukamwachia mtaalam Pablo Franco Martin na Selemani Matola, wamefanya kazi yao ya kifundi, na hii leo tumepata ushindi wa kwanza wa msemaji.
Msemaji, kuna kauli uliitoa na wengi iliwastua, wakasema kama aliyekuwepo kileleni ni wananchi basi hakuna tatizo. Oya wewe. Ulitoa kauli na iliwastua wengi, ukasema kwamba kama waliokuwepo kileleni ni wananchi basi hakuna tatizo, labda ingekuwa timu nyingine Dodoma Jiji ama Lam. Kwanza mashabiki wa Simba wanahitaji kufahamu huku kujiamini kulitokana na nini, ili hali mpinzani aliyekuwa pale juu alikupita kwa alama nyingi kidogo.
Tuwe tuna hesabu pia na raundi ambayo tuliopo. Tupo raundi ya 14. Nilitoa hiyo kauli tukiwa raundi ya 13. Bado kuna mechi 17 mbele. Ni jukumu la kila mmoja kushinda mechi zake, alafu mwisho wa siku tutaenda kuangalia hesabu zinasemaje. Kwa hiyo hatuna mashaka. Yaani sasa kama yeye ndo anaongoza ligi, sisi tusicheze kwa sababu anaongoza pointi 10? No. Kwa sisi tunawekeza juhudi kwenye mipango yetu, kwenye mbinu zetu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Mwisho wa siku tutakaa tuangalie baada ya raundi ya 30 gap la pointi 10 litakuwepo.
Ahmed, leo hatimaye umetazama Simba ikipata ushindi wake wa kwanza ligi kuu toka umekuwa msemaji.
Yeah.
Kwanza umejisikia raha kiasi gani?
Raha nzito, raha kubwa kweli kweli. Yes, ni ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC tangu nimeanza kibarua hiki. Ni takriban mwezi mmoja. Nilianza tarehe 3 na ushindi wa kwanza wa Simba kwenye ligi kuu umepatikana tarehe 3. Nasema asanteni sana wachezaji, asanteni sana mashabiki, lakini kila mmoja ambaye amehusika kwenye upatikanaji wa ushindi huu tunasema asante sana. Binafsi nimejisikia faraja, nimefurahi kweli kweli. Wale nuks waliokuwa nasema na gundu limewashuka.
Ahmed, baadhi ya mashabiki hawajaridhishwa na namna ambavyo timu imecheza leo, japokuwa imepata pointi 3. Na ushindi umepatikana kwa njia ya penalty. Kwa ukubwa wa Simba wenyewe wanaamini na performance ya Prisons msimu huu ambapo haiko vizuri sana kwa sababu inashika mkia, walitegemea pengine Simba ingepata ushindi wa magoli mengi zaidi.
Yep.
Kwako una nini la kuzungumza kuhusiana na mitazamo hii ya baadhi ya mashabiki?
Kwanza penati ni sehemu ya mchezo. Ukipata ushindi kwa penati, maana yake umepata ushindi kwenye sehemu ya mchezo, na uzuri penati yenyewe ni ya ukweli. Wana Simba of course kuna kitu fulani wamezoea hivi kutoka kwa wachezaji wao au kutoka kwa Simba. Kuna wakati hawakipati, lakini si muhimu zaidi. Wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Ni muhimu tukaupokea huu ushindi, ni ushindi ambao unatupa alama tatu, lakini kubwa kabisa wanapaswa kuelewa wana Simba, ratiba imebana mno. Kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa pili, tuna mechi 6 ngumu, tuna mechi nyingi kuliko watu wengine wote, alafu ni mechi ngumu, sio hizi za nini. Leo tuna mechi na Prison. Tukitoka hapa tunapumzika masaa machache kweli kweli, tuna mechi na Mbeya Kwanza. Tukitoka hapo tunapumzika masaa mengine machache, tarehe 16 tuna mechi na Ruvu Shooting. Tukitoka hapo tunasafiri tarehe 20 tuna mechi, tarehe 16 kwanza tuna mechi hapa tena tarehe 20. Kwa hiyo msingi tuna mechi nyingi ambazo kuna wakati unaweza usipate ile burudani ambayo unaikusudia, lakini mwisho wa siku umepata nini baada ya matokeo? Umepata baada ya mechi umepata alama tatu, ndio kitu muhimu zaidi.
Mchezo uliopita mwenyekiti wa bodi mstaafu na mwekezaji wa klabu ya Simba, kuna baadhi ya tweets zilitoka katika page yake ya Instagram. Baadhi ya watu wakaanza kuhoji huenda Simba kuna tatizo. Labda alikuwa anamaanisha nini wewe ambaye uko sehemu ya uongozi?
Mwekezaji ni mtu wa juu sana. Kwa hiyo ni washauri tu, ukiona ametweet mfuate inbox umuulize kuna nini.
Lakini msemaji ndio anaunganisha kati ya mashabiki na mwekezaji wao, mashabiki na uongozi.
Ni tweet, ni account yake binafsi, mfate umuulize.
Kuna taarifa imetoka kwa upande wa CEO, kama nitakuwa nimekosea utatusahihisha, kwamba amepata mwaliko wa kwenda kwenye fainali za AFCON. Ikoje hii? Lakini pia kama club nyinyi mnajivunia nini kuhusiana na hili?
Yes, ataniambia vizuri zaidi kesho kuhusiana na huo mwaliko, lakini kwa Simba hatushangai kumuona CEO wetu anapata mwaliko huo. CAF kila wakiangalia Tanzania wanaiona Simba. CAF kila wakiangalia Tanzania kiongozi gani makini wanamuona Babra. Kwa hiyo sishangai kwa yeye kupata mwaliko, sababu CAF ni watu makini na wangependa kufanya kazi na watu makini. Hii haiji bahati mbaya, haiji bahati mbaya, inategemea na vile ambavyo mtu una uelewa wako mpana. Kwa hiyo CAF, CEO Babra amekuwa akifanya kazi na CAF, kwa hiyo watakuwa wamejiridhisha kwamba huyu ni msahihi wa kumwalika, haalikwi kila mtu.
Pengine sasa mikakati kama klabu ama kuna chochote ambacho mnaenda kukaa nacho? Wewe mjomba, tunafanya kazi.
Tuendelee.
Pengine kama klabu kuna mikakati labda mmepanga akifika Cameroon kuna 1 2 3 kwa ajili ya kurepresent Simba.
Tutaenda kupanga, lakini ni mwaliko, maana yake anakwenda kuangalia finali ya AFCON. Sina shaka akikutana huko na viongozi wakubwa wengine wa Afrika na FIFA kwa ujumla. CEO wetu ni mtu mjanja, mtu makini, mtu connect dot, haendi tu sehemu ili mradi amefika pale akimbilie kimbilie kula. Ni mtu ambaye mtu wa mipango, ni mtu wa mipango, ni mtu madhubuti.
Kwani wapo wanaokimbilia kula?
Kwa hiyo tunaamini kabisa kualikwa kwake huko kutakuwa kuna manufaa makubwa kwake binafsi na Simba Sports Club.
Wapo wanaokimbilia kula?
Mimi nazungumzia CEO wangu bwana Babra Gonzalez.
Ya mechi kadhaa za ligi kuu soka Tanzania bara, pasi na ushindi, pasi na bao lolote mpaka leo.
Yameshapita hayo ya mechi tatu zilizopita, tumeyakubali matokeo yake, tumeachana nayo na focus yetu ikawa ni michezo ambayo inakuja hii mbele, na tulikuwa tuanze shughuli na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Tunasema alhamdulillah, kile ambacho tumejiandaa nacho, kile ambacho tumekiomba, kile ambacho tumekitarajia na kukikusudia tumekipata hii leo. Ni ushindi wenye thamani sana kwa klabu ya Simba, ni ushindi wenye uzito mkubwa ndani ya klabu ya Simba, ni ushindi uliokuwa muhimu ndani ya klabu ya Simba na tumeupata. Tunasema asante mashujaa wetu, asante kwa kutoa jasho, asante kwa kupambana, asante kwa kuipigania Simba, asante kwa kuifanya Simba irejee kwenye heshima yake. Lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini bado wako nyuma ya timu yao, na hiyo ndio spirit ya timu kubwa. Tuendelee kupambana, vita bado inaendelea.
Wewe ni sehemu ya uongozi, na kabla ya mchezo huu, yapi pengine kama viongozi mlijipanga katika kuwaambia wachezaji kwenye kurejesha furaha kwa wanasimba?
Kikubwa ni kuwajenga tu kisaikolojia kwamba yaliyopita tuachane nayo.